Unaona mimi nakaa nyuma ya Uhuru Kenyatta najipanga hapo pole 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 pole. I know what I'm doing, my friend. Unafikiri nikilete fujo kwa huyu jamaa ata ala?
Madeni ya hii kampuni ilikuwa bilioni 53. Bane. Sio milioni, bilioni 53. Hiyo balaa kweli. So tumekubaliana, mimi nimefanya mkutano kwa ofisi yangu karibu mikutano 20 kupanga hii maneno, kwa sababu this time round we must get it right. Hatuwezi tena kucheza karata ingine hapa ya kuleta pesa ya wananchi alafu hiyo pesa ya wananchi inapotea. Hata nyinyi mnajua, kila mara tunakuja hapa tunalipa wakulima, tunalipa wafanyikazi, na miwa ya wananchi inaletwa hapa inasagwa, inapotea. Hapana. Ama namna gani bwana?
Unaona mimi nakaa nyuma ya Uhuru Kenyatta najipanga hapo pole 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 pole. I know what I'm doing, my friend. Unafikiri nikilete fujo kwa huyu jamaa ata ala? My friend, tuendelee namna hiyo. Na tumesoma kutoka historia. Tumesoma kutoka historia. Hata Nyayo alikaa nyuma nyuma ya baba ya huyu jamaa akakuwa kitu. Huyu rafiki yangu mwingine alikuja akalete fujo hapo kwa Kibaki, sasa yeye ako msituni. So tujipange mzuri. Maneno itaendelea namna hiyo. Tumekubaliana.